Viongozi mbalimbali duniani wamejitokeza kumpongeza Donald Trump kwa ushindi ambao ameutangaza wa kuwa rais wa Marekani, ambapo amejitangaza kama rais wa 47 wa taifa hilo la Marekani. Miongoni mwao ni rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kupitia mtandao wa X ameandika kuwa hongera kwa Donald Trump kwa ushindi wake wa kuvutia katika uchaguzi. Nakumbuka mkutano wetu mzuri wa Rais Trump mwezi Septemba, ambapo tulijadili kwa kina ushirikiano wa kimkakati kati ya Ukraine na Marekani, mpango wa ushindi na njia za kumaliza uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Ninathamini kujitolea kwa Rais Trump kwa mtazamo wa amani kupitia nguvu katika masuala ya kimataifa. Hii ndiyo kanuni ambayo inaweza kuleta amani ya haki karibu zaidi kwa Ukraine. Nina matumaini kuwa tutaitekeleza kwa pamoja. Tunatarajia enzi za Marekani yenye nguvu chini ya uongozi thabiti wa Donald Trump. Tunategemea msaada wa kudumu kutoka kwa vyama vyote kwa Ukraine nchini Marekani. Tuna nia ya kukuza ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi wenye manufaa kwa nchi zetu zote mbili. Ukraine kama mojawapo ya nguvu za kijeshi zenye nguvu zaidi barani Ulaya imejitolea kuhakikisha amani na usalama wa muda mrefu barani Ulaya na jumuiya ya Transatlantic kwa msaada wa washirika wetu. Ninasubiri kwa hamu kupongeza Rais Trump binafsi na kujadili njia za kuimarisha ushirikiano wa kimkakati wa Ukraine na Marekani. Huyu ni Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitoa hongera zake kwenda kwa rais huyo Marekani. Naye Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ni miongoni mwa ambao wamempongeza Trump akisema, hongera nyingi rafiki yangu Donald Trump kwa ushindi wako wa kihistoria katika uchaguzi. Unapojenga juu ya mafanikio ya muhula wako uliopita, natarajia kuendeleza ushirikiano wetu ili kuimarisha zaidi ushirikiano wa kina wa kimataifa na wa kistratejia kati ya India na Marekani. Pamoja na tujitahidi kwa manufaa ya watu wetu na kuhimiza amani, utulivu na ustawi wa dunia. Naye Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hakuwa mbali katika hili. Ameposti na kusema ya kuwa, mpendwa Donald na Melania Trump, hongera kwa kurudi kwa kishindo katika historia. Kurudi kwako kwa kihistoria Ikulu ya White House kunatoa mwanzo mpya kwa Marekani na kuimarisha tena ushirikiano mkubwa kati ya Israel na Marekani. Huu ni ushindi mkubwa kwa urafiki wa kweli wenu Benjamin na Sarah Netanyahu. Huyu ni Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiwa ni miongoni mwa ambao wanampongeza Donald Trump kwa ushindi huo ambao hutangaza mwenyewe Donald Trump. Tutaendelea kuletea update zaidi kuweza kujua, je, upande wa Kamala Harris, Barack Obama na wengine unasemaje juu ya uchaguzi huu?